Gilly Bonny Online TV.
Kwa jina maarufu naitwa Mama Shiro, ni mfanyabiashara wa soko la NMC Samunge, mjasiriamali mdogo mdogo. Nina raha ya kupita kifani, yaani nashindwa hii raha nitaipeleka wapi, nikaikabidhi wapi? Kwa mwanangu Gambo, Mrisho Gambo, kuteuliwa kwa mgombea wa jimbo la Arusha. Rais Magufuli, umeweka jembe ndani ya jimbo la Arusha, umepata jembe ndani ya jimbo la Arusha. Baba, hongera kwa kupata jembe. Tegemea Mrisho ni mbunge. Tangia jana nilivyosikia halmashauri iko kwenye kikao, mi nimeumwa na kurudi nyumbani na kulala ndani ya siku mbili, nikisubiri tu nipate majibu. Je, ni nani atakayepeperesha bendera ya CCM ndani ya jimbo la Arusha? Hatimaye yamekuwa Mrisho Gambo anapeperesha bendera ya CCM ndani ya jimbo la Arusha. Jimbo la Arusha ni la Chama cha Mapinduzi na mtoto Mrisho Gambo, mtoto aliyezaliwa na wakina mama wakaanga samaki na wauza vitumbua, hatimaye leo analikamata jimbo. Hakuna atakayelikamata jimbo tofauti na Mrisho Gambo.
Tumefurahia kama kijana kwa kuwa tumechoka machafuko, hatutaki ghasia tena, tunataka tumchague huyu ambaye tumeona utendaji wake wa kazi, tumuone naye atafanya nini. Kwa hili tunamshukuru rais sana kwa kuwa vile vile ilikuwa ni lengo la watu wengi kumchagua huyu mtu. Kuanzia akiwa mkuu wa wilaya tumeona utendaji wake wa kazi kwa kuwa ametutengenezea hospitali ambayo ipo jirani na sisi hapa. Vile vile tunaona maendeleo kutokea akiwa kiongozi. Sasa hivi anapopata hii wadhifa tunamwachia ili tuone atafanya nini zaidi, kwa kuwa tumeona makubwa aliyoyafanya. Tunamshukuru rais kwa kutuletea huyu, kwa sababu ni mchapakazi tuliyemuona.
Tulipiga magoti, tuliomba kila sehemu, tunaomba tukimhitaji Mrisho Gambo. CCM halmashauri kuu tunawashukuru, mngefanya tofauti, wana CCM tulikuwa tuko tayari. Msingemrudisha Gambo, wana CCM tulikuwa hatuko tayari, tulikuwa tunajivua uani CCM, lakini mmetufurahisha kupita kifani. Mrisho anakubalika Arusha, Mrisho anakubalika, hakuna binadamu asiyekuwa na, lakini Arusha hii Mrisho amepambana mpaka wajasiriamali tuko vizuri kwa ajili ya Mrisho Gambo wakati akiwa mkuu wa mkoa.
Tamani kusema msimseme na Gambo wetu, msimseme tamani kusema msimseme Magufuli wetu. Chezea Gambo nini wewe? Yaani kusema ukweli nilikuwa nataka kuwa kichaa kusikia eti Mrisho Gambo asipite jamani. Eh? Nimeumwa na homa mpaka sijawahi kushikwa na typhoid, lakini nilishikwa naye sababu ya Gambo. Ametugusa sisi wanawake. Yaani ametugusa. Hatuna cha kusema zaidi ya kumwambia asante. Tunamshukuru sana rais kwa kuturudishia jembe letu la hapa mjini. Mpaka hata kuongea siwezi, nasema sijui hata niongee, yaani sijui hata sijui niongee Kimasai. Yaani mimi nasema hivi, namjua Gambo sio leo, namjua Gambo sio siku nyingi. Namjua Gambo tangu akiwa mkuu wa wilaya wa Arusha kwa mambo aliyotufanyia. Gambo amekuja Murieti. Gambo ametuletea maji, Gambo ametuletea umeme, Gambo ametutengenezea barabara, mahospitali, vituo vya polisi. Lakini yani sisi wananchi wa Murieti hatuna la kuongea zaidi ya kusema tunamshukuru sana rais, na tunamwambia rais hatutakuangusha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunahakikisha kwamba Gambo lazima achukue ile jimbo la Arusha.
Aidha, muda mfupi mara baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kumpitisha Mrisho Gambo kupeperusha bendera ya ubunge wa Arusha mjini, yeye alienda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo: Mungu ni mwema, tunakwenda kwenye kampeni kujenga hoja za maendeleo. Rais Magufuli ataendelea kuwa mzazi na rais kwenye historia ya maisha yangu, uongozi unaoacha alama. Mungu ni mwema, tunakwenda kwenye kampeni kujenga hoja za maendeleo. Rais Magufuli ataendelea kuwa mzazi na rais kwenye historia ya maisha yangu, uongozi unaoacha alama. Kadhalika akaweka ujumbe wa pili anaosema, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kata za pembezoni mwa jiji la Arusha zinakuwa na maendeleo yenye hadhi ya jiji. Maji, umeme, barabara, afya, elimu na mitandao ya simu ni masuala yanayotakiwa kuwa kipaumbele 2020-2025 jijini Arusha.
Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kata za pembezoni mwa jiji la Arusha zinakuwa na maendeleo yenye hadhi ya jiji. Maji, umeme, barabara, afya, elimu na mitandao ya simu ni masuala yanayotakiwa kuwa kipaumbele 2020 2025 jijini Arusha. Hasa kwa mantiki hiyo, Mrisho Gambo atakuwa anapambana vikali kabisa na mbunge wa pale Arusha mjini kwa maana ya Godbless Lema ambaye amemaliza muda wake na sasa chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemrudisha tena. Yeye bwana, baada ya kuona Gambo amepitishwa na chama chake, akaandika, Mungu amekuwa mwema tena kwetu katika uchaguzi huu, moshi mweupe umeonekana Arusha. Mungu amekuwa mwema tena kwetu katika uchaguzi huu, moshi mweupe umeonekana Arusha. Unajua mtu akikwambia nimeona moshi mweupe, maana yake ni dalili njema ama ishara njema. Kwa hivyo kwa mujibu wa Lema, kuteuliwa kwa Gambo pengine inaweza ikawa ni ishara njema kwake kwamba atashinda uchaguzi huo. Lakini kwa namna ambavyo umeona mama wao akishangilia, Mrisho Gambo naye si haba. Kwa hiyo vita ni kubwa sana kati ya Godbless Lema na Mrisho Gambo, kati ya CCM na Chadema. Nani ni nani? Tusubiri muda utaongea. Hivi ndivyo ambavyo Humphrey Polepole alipotangaza baadhi ya majimbo na wabunge walioteuliwa kugombea.
Mufindi Kusini, ndugu David Mwakiposa Kihenzile. Mkoa wa Kagera, jimbo la Bukoba mjini, ndugu Steven Lujwahuka Byabato. Bukoba Vijijini, Dr. Jason Samson Loikiza. Nkenge, ndugu Florent Laurent Kyombo. Karagwe, ndugu Innocent Lugha Bashungwa. Kyerwa, ndugu Innocent Seba Bilakwate. Ngara, ndugu Ndaisaba George Luhoro. Biharamulo, ndugu Ezra John Chiwelesa. Muleba Kaskazini, ndugu Charles John Mwijage. Muleba Kusini, Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo. Mkoa wa Katavi, jimbo la Mlele, ndugu Isaac Alois Kamwele.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.